Shirika linalopambana na changamoto zinazowakabili vijana katika maisha yao kila siku hapa Zanzibar. Na sisi kama vijana tumepokea uteuzi wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi ambaye ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kumteua makamu wa kwanza wa Rais Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa rais wa serikali ya umoja wa kitaifa kwa furaha kubwa, na sisi tunasema ni mwendelezo mzuri sana, kwa sababu sisi kama vijana tunategemea sana uwepo wa amani, utulivu na mshikamano wa kitaifa kuhakikisha kwamba masuala yote ya maendeleo ambayo sisi vijana tunayapigania, tunayahangaikia na tumekuwa tukifanya miradi mbalimbali kuhakikisha kwamba Zanzibar inapata maendeleo hasa kwa vijana ambao ni sehemu kubwa ya population yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo tunaamini mashirikiano haya yatatupeleka mbali zaidi kupata maendeleo endelevu na kufikia malengo ambayo Mheshimiwa Rais ameyaweka ya uchumi wa buluu, lakini pia kuenda katika dira ya maendeleo ya 2020 2050 kwa mafanikio makubwa sana.
Mimi jina langu naitwa Ahmed Omar Khamis, ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, na tukizungumzia suala la mateso, manyanyaso, uhuni uliofanyika katika uchaguzi huu wa mwaka 2020, basi mimi ni miongoni mwa mamia ya vijana ambao tulipata mateso makubwa sana, mateso makubwa sana kwa zaidi ya wiki moja. Lakini pamoja na yote hayo, mimi binafsi naunga mkono kwa 100% uamuzi wa chama chetu cha ACT Wazalendo wa kuunga mkono serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu naamini chama changu kimefanya hivi kwa sababu moja muhimu. Zanzibar imechoka na mifarakano, Zanzibar imechoka na uhasama, Zanzibar imechoka na chuki, imechoka na mipasuko na migogoro ya kisiasa.
Kwa jina naitwa Mahmud Ali Mahinda, katibu wa habari, uenezi na itikadi wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Mjini Kisiwani Unguja. Binafsi nimeridhia na naunga mkono maamuzi ya kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo yaliyosomwa jana katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika ofisi za chama cha ACT Wazalendo Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo ndugu Ado Shaibu alielezea umma maamuzi ya kamati kuu yaliyofikiwa ya kuhakikisha kwamba chama cha ACT Wazalendo kinawaruhusu wale wote waliotangazwa na tume kuwa wameshinda katika uchaguzi wa mwaka 2020 kwenda kula kiapo na kuingia katika vyombo vya maamuzi, vyombo vya kisheria ikiwemo bunge, baraza la wawakilishi na mabaraza la madiwani. Naunga mkono kwa sababu zifuatazo. Moja, sisi vijana wa Kizanzibari tunaamini kwamba jamii ya Zanzibari ni jamii yenye mwingiliano, ni sisi kwa sisi. Tunahitaji kuirithisha jamii yetu, tunahitaji kurithisha watoto wetu, vizazi vyetu, taifa ambalo limeshikamana, taifa lenye umoja, taifa lenye upendo baina yetu, na taifa ambalo linashirikiana pamoja kupigania haki zake za kimsingi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuhakikisha taifa la Zanzibar haliendelei kunyonywa na kupotezewa hadhi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio hilo tu, kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Zanzibari inaendelea na ile silka za wazee wetu za kuwa kitu kimoja, bila kujali tofauti za dini zetu, bila kujali tofauti ya rangi zetu, bila kujali tofauti za kisiasa wala kujali tofauti za kidini. Tunahitaji kuirejesha Zanzibar ile ya wazee wetu ambayo walikuwa wakiheshimiana licha kwamba wana tofauti zao nyingine baina yao. Kwa hivyo sisi chama cha ACT Wazalendo tumeona umuhimu na msingi wa maridhiano ya mwaka ya 2009 yaliyofanywa na aliyekuwa rais wa Zanzibar ndugu Amani Abeid Karume akishirikiana na kiongozi wetu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Maalim Seif Sharif Hamad, ambapo yalikuwa na malengo hayo ya kuhakikisha jamii yetu ya Zanzibari inarudi kuwa pamoja, kuwa kitu kimoja, kupendana na kushikamana. Na jambo hili ni la msingi sana, kwa sababu adui yetu yoyote nje ya Zanzibar Ikiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au ikiwa ndani ya Zanzibar, yumo ndani ya visiwa vya Zanzibar, adui asiyependa kutuona sisi wapinzani na wale wa chama tawala na Wazanzibari kwa ujumla wapo pamoja, wanafanya mambo yao ya kuijenga nchi yao kwa pamoja. Hawa watu uwepo wao tusipohakikisha kwamba tunayazingatia maridhiano yale, watapata mwanya mkubwa kama ilivyokuwa imefanyika. Tumeona ilivyofanyika mwaka 2015 kuja 2020 baada sisi tulipokuwa chama cha Kafu kususia kuingia katika uchaguzi, na matokeo yake kwamba CCM wakapata mwanya wa kuingia katika vyombo vya maamuzi na kutunga sheria za ajabu kabisa za kuhatarisha amani na usalama, umoja na mshikamano uliokuwa umejengewa misingi mizuri mwaka 2009 kutoka kwa aliyekuwa rais wa Zanzibar ndugu Amani Abeid Karume. Lakini hayo hakufanya bahati mbaya, hayo yalifanywa kwa sababu si wote waliridhia uundwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa JNU. Wapo wahafidhina ambao hawapendi kuona Wazanzibari wanarudi kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo hasara tuliyoiona ya sisi kuwepo nje ya vyombo vya maamuzi ndani ya serikali ni kwamba taifa limerejeshwa kule nyuma ambapo tulikuwa tumeshaanza kupasahau. Taifa limeshaanza kurudi kuwa kitu kimoja, watu wanapendana, watu wanaishi kwa amani. Leo tunagombanishwa, leo tunaendelea kufarakanishwa na kwa sababu ya uchu wa madaraka ya watu wachache. Kwa hivyo tumesema watu hawa lazima tuhakikishe tunawavuka, yani tunakwenda mbele zaidi ya wao ambapo kule ambao wanataka sisi kuturejesha nyuma. Sisi tunataka tuende mbele. Kwa hivyo tunahakikisha tunaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ili kulirejesha taifa la Wazanzibari katika upendo, umoja na mshikamano. Lakini jengine ni kwa uingiaji wetu ndani ya vyombo vya maamuzi ni kwenda kuhakikisha kwamba sisi ndio tutakuwa wasemaji wakuu wa haki za Wazanzibari ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukielewa kwamba waliotunukiwa vyeo ambapo hawakuchaguliwa na wananchi, walipewa vyeo hivyo kwa hisani ya tume ya uchaguzi, ambapo sote tunaamini kwamba uchaguzi ule ulikuwa ni uchafuzi wa hali ya juu. Hawa katika chama chao hawatokuwa na uwezo wa kutoa sauti ya kuipigania Zanzibar ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hawana uwezo huo, hawana nia hiyo, hawana ile tunasema kile kitu ambacho kitawaondolea wao hofu ya kuisimamia Zanzibar, hata kama pengine chama chao kitakuwa hakikubaliani na hilo, na hususan kutoka bara. Kwa hivyo sisi ndio tutakuwa watu ambao tutakwenda kudhibiti na kuhakikisha kwamba kila ambalo linaletwa kwa lengo la kuinyonya na kuimeza Zanzibar, sisi tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunawaeleza wananchi na kuhakikisha kwamba tunakaa pamoja na wananchi, kwa tupaze sauti zetu, tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja kuhakikisha Zanzibar inabaki kuwa ni nchi yenye mamlaka yake kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar mwaka 1984. Na kama huko tulipotoka ambapo Zanzibar ilikuwa inajitegemea mambo yake mengi, tofauti na leo Zanzibar imewekwa katika hali duni kabisa. Kwa hivyo hilo jingine, lakini jingine tunataka tuone kwamba mimi naunga mkono hilo kwa sababu tunataka tuone kwamba Zanzibar tunakwenda kuwa na serikali ambayo itaheshimu misingi ya kidemokrasia na utawala wa sheria na kuzingatia kwamba katiba yetu imetutaka tufanye hivyo, sura ya 2 ibara ya 9, kwamba Zanzibar itakuwa ni nchi ya kidemokrasia. Lakini pia tunafahamu kwamba maamuzi, uendeshaji wa nchi yatakuwa ni maamuzi ya wananchi wenyewe, vile wananchi wanavyotaka nani awaongoze wao ndo watakuwa watu wenye kuheshimiwa maamuzi yao hayo, na sio kikundi cha watu wachache ambao wanapanga matokeo kinyume na utaratibu. Kwa hivyo tunataka kwenda kuhakikisha kwamba vurugu za uchaguzi zinafika mwisho, na hayo tunaamini yataweza kufikiwa kwa urahisi zaidi kwa kuwepo ndani ya serikali, ndani ya nyumba inayotunga sheria, ndani ya nyumba ambayo ina uwezo wa kubadili vifungu vya sheria. Kuwepo kwetu nje kutaleta madhara zaidi kama tulivyoshuhudia mwaka 2015 kuja mwaka 2020, ambapo wahafidhina walipata mwanya mkubwa wa kuchezea sheria mbalimbali, na hatima yake Zanzibar ikafika katika Hali ya masikitiko makubwa katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo mambo hayo pamoja na mengineyo tunaona kwamba ni mambo ya msingi ya kuridhia kwa mujibu wa katiba ibara ya 9 kifungu cha 3 kwamba muundo wa serikali ya Zanzibar utakuwa na umoja wa kitaifa. Kwa hivyo sisi kama matangazo ya tume yalivyotolewa, licha kwamba tunajenga hoja nyingi zenye mashiko kwamba uchaguzi haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi wa hali ya juu wa kiwango cha mwisho kabisa. Lakini pamoja na hayo, kama tume ambayo kwa mujibu wa udhaifu wa sheria na katiba iliyopo kwamba maamuzi ya tume ndio ya mwisho na hakuna uwezo wa kwenda kuyapinga mahakamani, hivyo tunataka tuone kwamba uingiaji wetu ndani ya vyombo vya sheria tunakwenda kuhakikisha sheria zote ambazo zinasababisha kuwepo kwa mianya ambayo inatumika vibaya na wale wasiokuwa na nia njema na Zanzibar, sheria hizo tunakwenda kuziondosha na kuzifanyia marekebisho, kuleta sheria ambazo zitamfanya kila mmoja wetu kubaki katika mstari wa kuhakikisha anailinda Zanzibar na Wazanzibari wenyewe, na kwa kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anaheshimu katiba ya Zanzibar. Asante.